Na kwingineko, matumizi ya dawa za kiasili ni maarufu sana miongoni mwa jamii ya Maasai, idadi kubwa ya wakazi wakiwa bado wanashabikia dawa hizo. Wengi wanaamini kuwa tofauti na dawa za kawaida ambazo huuzwa madukani, dawa za kienyeji hazina madhara yoyote haswa kikemikali. Hata hivyo, wasiwasi umeibuka kuhusu uharibifu wa misitu ambapo dawa hizi za kiasili hupatikana. Robert Masai anaarifu mengi.
Katika soko la Ilbisil, Kajiado ya Kati, biashara ya kuuza dawa za kienyeji imeshika kasi. Kwa miaka mingi dawa za kienyeji almaarufu mitishamba ndio imekuwa chaguo la wakazi hapa kutibu magonjwa mbalimbali. Tangu jadi dawa hizi zimepata umaarufu sana miongoni mwa wakazi hapa, wakiorodhesha matumizi yake.
Hii imetoka kwa mti yenyewe, na ndio unaona watu wanakimbilia kuitumia sana, kwa sababu one, itakusaidia wewe mwenyewe kupunguza ile nimekuambia cholesterol.
Hizi dawa yote ni nzuri, yani ukikunywa supu au kama unataka kutumia na chai ni sawa, au kama unataka kutumia na maziwa ni sawa.
Sana sana tumbo ama nyongo, kusikia nyongo kama ni kama ulcers. Sasa unakuja tu unatumia hizi madawa ya kienyeji hii ya Kimasai. Kuna madawa mingi sana unaenda kuchamusha.
Hii ni dawa tu ndio natumia nikisikia homa yoyote ya kichwa, maumivu ya mwili. Mnaweza tumia homa nikiona nimezidi sana na kutumia na mafuta ya ng'ombe.
Dawa za kiasili zinaweza kutumika kwa namna mbalimbali, lakini dawa inayotiwa kwenye supu ndio maarufu zaidi. Kwa mfano, ukizuru miji mbalimbali ya Kajiado, biashara ya kuuza supu iliyotiwa dawa inazidi kunoga.
Mtu unaposikia hausikii kukula, wakati utakapokunywa supu unaanza kuhisi kukula.
Watu ya masupu siku hizi wanatupigia hii, badala aweke chumvi wanakuja kuweka madawa. Sasa hakuna mtu sahi ambao unaweza kunywa supu ya chumvi, wamezoea hizi madawa. Na hata sio sisi wa Maasai peke yao, hata makabila zingine wote, hata wale wakaaji wa Bissil wamezoea hizi madawa kabisa kabisa.
Na licha ya dawa hizi kushabikiwa na kuaminika kutibu magonjwa mbalimbali, wenyeji wanakiri kuwa magonjwa sugu kama vile saratani imewapiga chenga kutibu kutumia dawa hizi za kiasili.
Kansa sijajua dawa yake ndani ya hizo madawa za asili. Ukimwi pia bado sijajua dawa yake ndani ya hizo madawa, lakini kitu kama pressure, kisukari, ulcers inatibu.
Miaka mingi iliyopita dawa za kiasili zilikuwa zikipatikana kila mahali, lakini kadri siku zinaposonga na uharibifu wa mazingira ikiwemo ukataji wa miti kiholela ikiendelea kushuhudiwa, dawa hizi zimeanza kuadimika.
Kwa mashamba unakuta mwingine hata amefence shamba na hizo madawa iko, mwingine anakuambia hawezi kata kwa shamba yangu, labda uende ukanunue. Hata saa hizi ambao tunatumia sio ya kwenda nini kukata, hii ni ya kuuziwa saa hii.
Kuna dawa zingine unakunywa mizizi, kuna ingine unatoa tu hii nani maganda ya juu, kuna ingine unatoa zile matunda yake. Na ikiendelea kutolewa hivyo, hiyo dawa haiwezi isha misituni, lakini ikikatwa ndio sasa inamaliza misitu.
Kwa sababu mlima kama mlima ya Maparasha ilikuwa mingi. Saa hii watu umeendelea kukatakata msitu, imeona hii dawa, idadi ya hii dawa imerudi chini kabisa.
Na licha ya dawa hizi kushabikiwa, madaktari wanaonya kuwa kuna haja ya kutafuta ushauri wa kiafya iwapo mtu atajihisi mgonjwa, ili kuepuka magonjwa sugu ambayo hayasikii dawa kama hizi za kienyeji. Matumizi ya dawa ya kiasili ni maarufu sana katika kaunti ya Kajiado, wenyeji wakisema unaweza kutumia dawa hiyo kupitia kwenye supu, chai, maji na maziwa, wakishikilia kuwa huwa inaponya magonjwa mbalimbali. Robert Masai, runinga ya Citizen, Ilbisil, Kajiado ya Kati.